Mganga uniambia huyu mtoto ana tatizo, nyama za ndani zimekuwa ngumu sana. Kulainisha kwa hizo nyama inabidi atumie vitu kama hivyo. Nikawa nimejiziuka kulingana na maelezo yale, kwa sababu ilikuwa kile mwanangu akitumia vile vitu nilikuwa naona unafuu, kwa sababu alikuwa anatumia sukari robo tatu kwa siku, mafuta lita 1 kwa siku, nachemsha nampa kunywa, maziwa lita 2. Mwanangu asipokunywa mafuta anakuwa wa njano mwili nzima, si hadithi. Mwanangu asipokunywa maziwa anakuwa blue mwili nzima mpaka nywele, sio hadithi. Mwanangu asipobugia sukari anakuwa mweupe kama unavyojua, sio siri. Hii sukari Shukuru alikuwa anabugia kwa dakika moja kubugia. Saa 6 nachukua sukari kama hii, jioni nachukua sukari kama hii. Mwanangu Shukuru, na mafuta ingeonyesha. Baada ya kutokea swala kama hili, alikuwa mwanangu analalamika akikosa nyama za ndani, utasikia kipindi zinakata. Ndio ulivyokuwa umeona kwenye vyombo mtoto analalamika kwa sababu ilikuwa zinakata. Mtu ukiwa jirani hivi unasikia nyama zinalia cha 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 kwa muda huo.
Nimeteseka sana kwa muda mrefu, ila sasa hivi kufika hapa Muhimbili nimepata tiba nzuri. Nashukuru sana, wametupokea vizuri, saizi naendelea vizuri, nashukuru sana.
Vipimo tulivyofanya niliweza kuviangalia na kugundua kwamba ana tatizo la sickle cell au selimundu kwa jina la Kiswahili. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao amezaliwa nao na anakuwa na vinasaba kutoka kwa baba yake na mama yake. Ni ugonjwa wa kurithi ambao unakuwa unashambulia chembechembe nyekundu za damu na kunasababisha kuharibika kwa chembechembe nyekundu mara zinapotengenezwa, kwa sababu zinakuwa na umbo tofauti. Badala ya kuwa na umbo la mviringo kama inavyotakiwa, linakuwa na umbo la kama mundu, ndio maana inaitwa selimundu. Na zikishakuwa na umbo la namna hiyo, bandama na viungo vingine vinavyohusika na kusaga zile chembe chembe zisizofaa mwilini unaziharibu. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa anapungukiwa damu mara kwa mara, na anakuwa kwa sababu zikishasagwa zinatengeneza nyongo au ile bile, na kwa sababu inakuwa ni nyingi sana haiwezi kukaa kwenye mfuko wa nyongo kwa tosha, inasambaa kwenye sehemu mbalimbali za mwili, kwenye mkojo, kwenye sehemu mbalimbali, ndio maana anabadilika, macho yanakuwa ya njano. Kwa hiyo dalili alizokuwa nazo tangia huko utotoni zilikuwa ni dalili za sickle cell, lakini ni bahati mbaya kwamba hakuweza kufanya vipimo mapema kugundulika tatizo linalomsumbua.
Nimefika Msumbiji, Malawi, Maputo, nalala njiani kutafuta uzima wa mwanangu. Wakati huo mwanangu akiwa anabadilika badilika, wakati mwingine anakuwa bluu, njano, mweupe, yaani ni mwili wote.
Katika vipimo tulivyovifanya niligundua pia kwamba ana upungufu wa madini ya chuma kwa kiasi kikubwa. Na mtu anapokuwa na upungufu wa madini ya chuma, mwili unakuwa unamlazimisha apate ayatafute hayo madini ya chuma katika vitu tofauti tofauti. Ndio maana unakuta kwa watu wengine, mtu kama vile mama wajawazito wanakuwaga na upungufu wa madini ya chuma, utakuta anakula udongo, anakula mchele, anakula vitu vya ajabu ajabu, wanakula mkaa. Kwa hiyo yeye nafikiri pamoja na kwamba alipata instruction kutoka kwa mganga kwamba atumie sukari na mafuta, kwa sababu pia alikuwa na upungufu wa madini ya chuma ikamfavor, kwa sababu ukiwa na upungufu wa madini ya chuma inakulazimisha una crave kwa vyakula ambavyo vya ajabu ajabu kama mchanga. Unaweza kula udongo, ukala mkaa, ukala chokaa, ukala mchele, mwingine anakula hata magodoro. Kwa hiyo ikawa inamfavor na yeye akawa ana enjoy kuendelea kula vyakula hivyo visivyostahili kwa ajili ya mwili wake. Kwa hiyo mama nimeongea naye kuhusu ugonjwa unapatikanaje, na nikamshauri kama inawezekana wale watoto, kwa sababu Shukrani ni mtoto wa mwisho na watoto watano. Kwa hiyo ikiwezekana akipata muda walete na wale wengine wanne waweze kupimwa, kwa sababu ile ni ya kurithi. Inawezekana na wale wengine wakawa na huo ugonjwa, au kama hawana ugonjwa ni keria wa huo ugonjwa.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe na baba Shukrani tukiweza kuwapima wote watakuwa ni carrier wa ugonjwa wa sickle cell.